Simu nyingi za wazazi hazikunyong'onyesha kukuvunja moyo?
Kipindi hicho nilikuwa nasononeka na kusikitika, lakini kikubwa kwamba nilichokuja baadaye sasa kupevuka na kupata akili ni wazazi kwanza, ambaye aliniambia kwamba mpira mimi nimecheza na nafahamu kila kitu cha kwenye mpira. Kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi niko form 2 tayari Simba wanigombania, tayari Yanga wanigombania, tayari JKT Ruvu wanigombania. Kwa hiyo kwenye line hapo inatangazwa bwana Mgosi namba 10. Basi mimi siku hiyo nilipotoka pale mimi nikanywa chai, chakula cha mchana sikuonekana, nikaa nimelala ndani tu. Vipi na hapo nafikiria tu mechi.
Kiroho kinadunda.
Wakati huo mimi nakaa na Juma Kaseja kwa sababu katika hoteli ambayo tunakaa vyumba vinakuwa vitanda viwili, tunakaa wawili wawili kila room. Kwa maana nakaa Juma analala kitanda kile na mimi kitanda hiki. Sasa tukikia ndani kuna watu ambao ni mashabiki ambao wanampigia simu Juma, bwana vipi mechi ya leo? Line hapo iko vipi? Ah, namba 1 fulani, namba fulani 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 fulani, namba 10 Mgosi. Ata, Mgosi inakuja tena mechi ya leo? Machupa yuko wapi? Sijui Kaniki yuko wapi? Sijui nani. Sasa zile kwa sababu akiongea kwenye simu kuna sauti ambayo inatoka inasikika. Kwa nasikiliza. Akasema acha niache. Nisiingize kichwani. Kwa hiyo ujasiri niliokuwa nao nikamwambia Juma, hawa anapiga simu hao anakuulizia ikifika jina langu mimi kuna maswali mengi, lakini kuna siku atauliza bwana Mgosi yuko wapi? Kwa nilikuwa najipa ujasiri ule. Kwa hiyo tukaenda kwenye mechi dakika kama ya 7 Ulimboka alipita pita pembeni kule akaingia ndani. Mimi baada ya kwenda kule nikarudi nyuma. Kwa Ulimboka alivyoingia ingia akaeka V kwa upande wangu. Basi nikafanikiwa kupiga mpira, shuti likaingia golini. Na mpira ukopo kama wa 4 hivi nimeupata. Kwanza katoa pasi, ngoja nikakosea, nikafanya kitu kuja kufunga goli. Kwa ile furaha yangu na ile sasa spirit Mgosi kafunga goli la kwanza na nini, ikawa imeingia na ile shangilia watu wa Simba, wapenzi wa Simba, sababu mwanzo walikuwa ni wengi. Kwa hiyo ikanipa faraja na mimi sasa ile pressure kama imenitoka. Kwa hiyo tukaendelea kucheza mpaka dakika nafikiri ya 34 wale walirudisha Villa, ikawa ni 1-1. Tunakwenda half time goli 1-1. Tunarudi kipindi cha pili wakatufunga goli dakika 15, ikawa ni 2-1. Kwa hiyo tumeendelea kucheza, nilianza na Machupa siku hiyo. Alitoka Machupa akaingia Gabriel. Wengine nikaona mechi hii ya kwanza leo Machupa anatoka anaingia tena Emmanuel Gabriel. Mimi bado nipo ndani. Naelekea bado nina kitu nahitaji kufanyaje kuonyesha. Kwa hiyo tukaenda kama dakika ya 80 hivi ambayo inakaribia kabisa mpira kuisha. Kwa hiyo tumecheza mpira dakika ya 85 mimi tayari nishafanya overall, mwana mwili wote umeshachoka, misuli yanikamata sana. Linesman yule nani official kashanyoosha kibendera juu, bado dakika 4 mpira kuisha. Kwa mimi nimechoka. Lakini sababu nje zikawa zimekwisha. Meneja alikuwa anaitwa Innocent Njovu anambia Mgosi nenda kamalizie tu, hii tushafungwa, lakini nenda kamalizie usitoke tukapata pungufu. Kwa hiyo kweli nimetoka kwenye kutibiwa narudi ndani, ilikuwepo ni faulu fulani inachezwa, sijui alicheza faulu nani. Kwa Said Swedi alipiga faulu ile cross. Goalkeeper alikuwa Onyango akaupiga mpira ngumi. Kwa wakati mimi naingia nimefika kama maeneo kama yale pale nakutana na ule mpira unafanyaje? Unakuja. Kwa hiyo niliunga tikitaka vile vile shuti ambayo ulikaa mguuni likaenda moja kwa moja goli la pili. Wale wanakuja kuweka kati, mpira umekwisha. Tunakwenda dakika 30 ambapo dakika 15, 2-2. Tunakwenda kwenye penalty. Ndio siku hiyo ambayo watu wa Simba walifahamu Mgosi na kila kitu, na mechi hiyo nilimaliza mechi kwa sababu walizaa penalty, Simba tulishinda kwa penalty kuingia finali. Kwa maana pale uwanjani tu kwenyewe ilibidi nivue jezi nifunge huku juu kwenye kola na kwenye mikono, alafu ile ndo kapu la kupokea hela za washabiki. Kwa ndo kitu ambacho kiliniamsha na kuweza kupata nafasi katika timu ya Simba, lakini pia kuanzia mashindano hayo ndo kila mtu Mgosi na kufanya kazi, lakini pia kutambua Simba wanahitaji nini, washabiki wanahitaji nini na mimi nifanye nini. Kwa nilidumu katika mazingira hayo toka kipindi hicho.
Sawa sawa. Twende kwenye timu ya taifa. Bila shaka pengine haikuwa pia kazi ngumu sana kwako wewe kuitwa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kwa sababu kuonekana katika timu ya vijana.
Naam. Timu ya taifa kipindi hicho tukicheza mashindano ya challenge haya tukopo na mwalimu Msolwa na mwalimu huyu ambaye anafundisha Azam sasa hivi Simkoko, ambao kwa mara ya kwanza nilichaguliwa mwaka hiyo 2006 ambao tunacheza Rwanda. Tulipata nafasi ya kucheza kwa kipindi hicho sababu timu yetu taifa kidogo haikuwa na nguvu sana, tukua na nini vizuri, tunacheza katika makundi, tunatolewa, tunarudi na nini. Kwa hiyo ilikuwa katika mazingira, lakini katika msimu wa kwanza kabisa ambao unaitwa timu ya taifa ni 2006 ambayo walimu wao walikuwepo. Lakini kipindi ambacho pia Sikuweza kutoka katika timu ya taifa toka 2006 mpaka nakuja kuacha mpira, kwa maana nilikuwa katika mazingira ya timu ya taifa. Lakini pia baadaye alikuja Mbrazili Marcio Maximo ambaye alikuwa na serikali, lakini vile vile aliamsha morali kwa Tanzania, sawa wananchi kupenda timu yao ya taifa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vibadilika. Lakini pia nilikuwa ni miongoni wa wachezaji ambao tuliitwa katika timu ya taifa, kwa maana tulicheza mashindano mengi, tukaqualify mashindano ya CHAN. Lakini kipindi cha Maximo mimi nilikuwa sianzi first 11, nilikuwa nipo sabu, naingia sabu. Kwa kile kilikuwa kinaniuma, kazi nafanya lakini inakuwa tofauti na nini. Lakini mimi nilikuwa ni mtu wa
Wakati huo Simba panga pangua unaanza.
Simba panga pangua na ninafunga sana huko. Nikija timu ya taifa mimi ni sabu, naingia baada ya dakika 30, 20, dakika 15. Lakini sababu ni mtu wa kujifunza toka changamoto hizo ambazo nilizipata Simba kipindi naingia, nikasema sababu mwalimu ni mpya na nini na yeye anatengeneza vitu vyake, lakini pia nisiye naumia mimi mwenyewe bila kumshirikisha mwalimu. Kwa hiyo kuna msaidizi wake anaitwa Itamaa, nijaribu kumuuliza kwani kuna sababu gani ambayo ananifanya mimi nakuwa sina nafasi ya kwanza katika timu. Akasema ni kweli wachezaji wengi nakuwa hivyo, lakini katika mpira mwalimu anakuwa na vitu vyake ambavyo anavifanya, kwa maana akiwaanzisha wote huku nje na ataingia. Labda katika mechi mbili tatu ambazo amekuingiza umeingia umefanya kitu kama kubadilisha mchezo, kwa labda ndio sababu yake ambayo anaifanya. Sasa lakini sio tatizo, kwa sababu mwalimu ndo mwalimu, nenda tukazungumze naye pia atakushauri zaidi. Kweli nilizungumza na Maximo, akaniambia Mgosi, mimi nakufananisha na mchezaji mmoja anaitwa mchezaji mmoja Mbrazili Denilson. Aanzi timu ya taifa, anaingia lakini anafanya matokeo na anaamsha timu. Kwa jinsi ulivyo wewe ukianza huku nje nitakosa sababu ya kwenda kubadilisha mchezo. Kwa hiyo wewe ni sababu yangu ambaye nakutegemea, ukiingia unaenda kubadilisha kitu. Kwa hiyo jiseti katika kila mechi kwa design hiyo. Kwa hiyo nikalikubali ile, nikaliko hivyo. Kwa hiyo tulikofanya mashindano ya CHAN ambayo kama juzi Tanzania tulikuwepo kule, hatukuweza kufanya vizuri zaidi, lakini katika msimu wa kwanza inaanzishwa tuliweza kufanikiwa kushiriki mashindano hayo na tulicheza. Na pia tulivyokuwa CHAN kwa ni mchezaji kuingia dakika 10, dakika 15. Lakini kikubwa ambacho kija kunipa moyo tena baada ya mashindano yale, jopo la makocha ambao walikuwepo katika mashindano haya walichagua timu ya mashindano bora wachezaji 18 ambao mimi nilikuwepo ni mmoja hapo, na nilikuwepo naingia dakika 15. Mechi zipo tatu, kwa maana dakika 15, dakika 20, 35. Mechi ya mwisho nimeingia dakika 10, dakika 45. Mechi tatu imeweza dakika 45. Lakini kumbe pia watu ambao walikuwepo walikuwa naona nikiingia nafanya.
Mchango wako ukoje?
Nilizungumza na mwalimu akaniambia kwamba kuna kitu ambacho unachokiingia unakifanya. Kwa hiyo niliseti akili yangu katika hivyo, ule muda ambao naupata basi niutumie kufanya kile kitu ambacho mwalimu anaamini kinapatikana kutoka kwangu. Kwa hiyo kilisaidia kwa Tanzania, kwa mimi peke yangu kuchaguliwa katika timu ya wachezaji bora wa mashindano yale, kwa maana walikuwepo akina Ayub Pele na mdogo wake wale wakina Tezo Mputu, wengi wengi tu ambao walikuwepo, wakina Asamoah wale walikuwa Ghana kule, ambao tulichaguliwa katika kipindi hicho cha mashindano yale. Kwa hiyo baada ya hapo turudi Tanzania tukaendelea mwendelezo, lakini sasa kwa uswahili wetu wa Kitanzania na magazeti yetu wengi sana wapo wanajaji. Kwa nini asiwe Ngasa? Kwa nini sije asiwe labda Abdi Kasim? Kwa nini?
Ile nyie kama wachezaji huwa mnaisikiaje kwamba unaposikia minong'ono nje, maneno nje, huyu kaenda kufanya nini, ama huyu si hivi, huyu, kila mtu anakuwa na anafanya anakuwa kocha huku nje.
Kwa kweli kwenye mpira kama mchezaji unakuwa hauna akili ya kujiseti, kwanza uone kile kitu alafu ukipokee, alafu ukijaji katika mazingira ya aina zote, kwa maana kisiwe katika upande mmoja tu wa kutoa mchezoni. Kwa maana vile vitu mimi nilikuwa vinaendelea kunijenga, kwa maana fulani anasema kwa nini hakuwa fulani, lakini huwezi kujua yule ni mtu ambaye pia ana mapenzi na huyo mtu, au labda kivuto chake ni fulani. Kwa hata mwingine, kwa sababu kwenye mpira kuna mtu anampenda Mgosi, kuna mwingine anampenda nani Ulimboka, anampenda sijui Okwi, anampenda nani. Kwa mtu kama huyo, sababu tayari mapenzi yake kwa mtu fulani hayawezi kuchange, itakuwa hivyo. Lakini sasa kwa wachezaji wengine pia inakuwa inatoa mchezoni, lakini hata makelele ya uwanjani haya, kuja kukosa goli, umetukana na washabiki, umefanyaje? Kwa usijiseti vizuri kujua bwana, nikifanya vibaya watu watatukana, watachukia, nikifanya vizuri watanishangilia. Kwa ukishaeleweka vizuri kichwani haliwezi kukusumbua.
Sawa sawa. Hebu niambie kitu kimoja Mgosi. Umecheza hizi dabi wanasema Simba na Yanga kwa maana hiyo nyingi tu za kutosha katika kipindi chako chote hicho. Pressure ikoje kwa wachezaji kabla, wakati wa mchezo na baada ya mchezo, pengine pale ambapo matokeo yamekwenda ndivyo sivyo kwenu ama mmeshinda, ikoje hasa pressure?
Zile mechi kwa kweli bwana ni mechi kubwa na mechi ambazo zinahitaji mchezaji kukaa na akili moja tu pasipokuwa na akili yoyote, kwa sababu mechi zile Tulikuwa tunachukulia kwamba ni mechi ambazo zinafuatiliwa na watu wengi. Kuna mtu ambaye haendi uwanjani lakini siku ya Simba na Yanga atakwenda uwanjani. Lakini vile vile watu huko mitaani wanataniana, wanatukanana, wanapigana kwa ajili ya mechi na watu wanakufa vile vile, umeona.
Kuna watu wanazimia uwanjani pale.
Kwa maana katika swala la uchezaji, mimi nikienda katika zile mechi ya Simba na Yanga, mimi nilikuwa na spirit moja toka nacheza nikiwa JKT Mtibwa. Kuna kitu mimi niko nacho kwa maana sasa mechi ya kesho nafunga goli mbili. Kwa nilikuwa naambia wenzangu tufanye kazi, lakini na hakika kufunga goli mbili hata goli moja. Kwa kama tukifanikiwa kufunga goli moja basi tuweze kufanyaje? Kulizibia. Lakini kama pia watatufunga, lakini mimi nafanyaje? Lazima nifunge. Kwa ile spirit mimi niko nayo katika huko ambapo ninacheza. Kwa hata Simba nilikuwa najipa hope hivyo, hata kifikia mechi ya Simba na Yanga ili kutoa ile pressure yangu kichwani na nini. Kwa hata nikipigiwa simu na waandishi wa habari na redio, bwana mechi ya kesho panda kushuka sijui nini, kwa nasema kabisa bwana, hata magazeti ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inaleta taswira ya mpira wa Tanzania, lakini kwa upande wangu mimi nitafanya kazi yangu kama striker, lazima niwafunge. Kwa kweli ikitokea mechi ile mimi nafunga. Lakini kikubwa mechi ya Simba na Yanga kwa ni mechi ambazo zikopo zina utata sana, kwa maana mkifungwa tu kunakuwa kuna vitu vingi vinakuja. Kachukua hela, kafanyaje, basi ni shutuma mbalimbali tu kwa sababu mmefungwa na watu wanasimamishwa kwenye timu. Kwa mimi katika mechi ya Simba na Yanga nasema ili kutokana na shutuma zote basi mimi niweze kufunga tu ili nifanye kazi yangu ili sije nikaingia katika lawama katika aina yote tu, tumeshinda tu tumefungwa, lakini nisitajwe katika hayo mabaya.
Fanya kazi yako. Lawama.
Kwa nilikuwa nafanikiwa mimi nikijitahidi kweli, niko kweli nafanikiwa kufunga nafanya kazi. Kwa hiyo pia kipindi sasa kwa upepo pia wa Simba na Yanga ukawa upo kwangu, kwa maana kila mechi ya Simba na Yanga lazima nifunge. Na kwa sababu spirit yangu iko nikisema bana lazima niweke alama, lazima niweke historia kwamba nifanya kitu fulani. Kwa baada ya kuwafunga funga sana nikatafuta sasa kusema bwana hat-trick katika mechi ya Simba na Yanga kafunga Mwalimu Kibadeni. Mimi na bahati ya kuwafunga Yanga, kwa nini hichi nisikifunge? Naishia kuwafunga goli mbili mechi moja, lakini kila mechi ya Simba Yanga lazima nifunge. Kwa hiyo natafuta sana kuweza kuvunja ile rekodi ambayo iliweka, lakini sikuweza kufanikiwa kutokana na kile ambacho kilikuwepo. Nikishafunga goli mbili basi nakuwa sio kuridhika, nakuwa sasa sijui ni umakini napotea sana, natafuta kitu ili ifanye kile kitu, lakini nashinda, napata nafasi nashinda kufanya. Lakini kitu ambacho kwa nafurahi pia katika mechi za hilo, mpaka leo rekodi naishikilia, kwa maana mchezaji ambaye naongoza kwa magoli mengi ndani ya Simba na Yanga, kwa maana kwenye ligi tu na goli 12 ligi ya Tanzania, lakini katika mashindano tofauti tofauti, sijui ni Kagame, sijui ni Tusker, sijui nini, na magoli ambayo yanafika 18 ambayo mchezaji ambaye anafuatia na Omar Kigani ambaye ana goli 6 kama sikosei. Kwa hiyo hicho napo kipo, lakini vile vile ni washauri vijana wachezaji ambao wanacheza kwa sasa hivi wacheze mpira kwa malengo, kwa kalama. Leo nipo Simba nifanya kitu gani? Leo nipo Yanga nifanya kitu gani? Leo nipo Mtibwa nafanya kitu gani? Kesho nitapoondoka Azamu nitaongelewa vipi? Kwa ni kitu ambacho niko nacho ambacho nimefanikiwa kukifanya kwa kipindi hicho.
Sawa sawa. Umekuwa na urafiki mkubwa na Juma Kaseja, na ingawa nafasi zenu za uwanjani ni tofauti, lakini Kaseja bado mpaka sasa anacheza. Na hii kwako wewe haikutii tamaa kwamba jamaa bado yuko uwanjani anaendelea kukiputa, mimi pengine sasa hivi?
Kwa kweli kwanza mimi kuacha mpira watu wengi sana walishangaa sana. Nimeacha kipindi ambacho bado nina uwezo, afu nimeacha katika mazingira ambayo kwa nini maana pia nimeacha, lakini timu zilikuwa zinanipigia simu, bwana tuna mkataba tunafanyaje? Mimi nilikuwa na kitu kimoja kwa sababu nilikuwa nakifikiria baada ya kucheza mpira Simba kwa muda mrefu sana, nikafanikiwa kutoka kwenda nje. Ni mchezaji ambaye kwanza nilikuwa napata nafasi kila mwaka kwenda kufanya majaribio nchi za nje, kwa maana nishakwenda Uturuki, nishakwenda India, nishakwenda Oman, nishakwenda South Africa, lakini ya mwisho nikaja kufanikiwa kupata timu ya Motema Pembe, kwa nilienda kule. Kwa kitu ambacho cha kwanza ambacho kilinifanya baada ya kumaliza mkataba wangu Motema Pembe kurudi Tanzania, nilirudi ili kusaini Simba, lakini Simba niliyoikuta ni Simba ambayo nilikuta vijana wengi sana, ile krimu ambayo ilikuwepo imeshaondoka. Kwa walikuwa wamepandishwa timu B kupanda juu. Nikasema da, nikienda pale na timu imeshasota miaka miwili mitatu hajapata ubingwa na nini, nilichokuwa nacho nafikiri kila mtu atanitolea macho mimi. Nikasema hapana, nisiende Simba. Nikasema ngoja niangalie kama hizi timu ambazo nilishazichezea niliondoka kwa wema au niliondoka kuna chuki fulani. Nikarudi na uzaji JKT Ruvu. Nilipocheza JKT Ruvu, msimu unaokwisha Mtibwa tena wakanihitaji, nikaenda tena Mtibwa kwa mara ya pili, nikacheza tena msimu mmoja. Baada ya msimu Simba tena wakanihitaji, nikaenda Simba. Kwa kipindi na Simba naingia ni kipindi hicho ambacho timu ilikuwa ifanye vizuri na nini katika msimu mitatu ambayo nimecheza mwishoni. Nafikiri kasa ni wakati wangu mimi, sababu kuna wachezaji ambao walikuwa ni wadogo, wakina Ndemla, wakina Mkude, wakina Msuva, Kuna wachezaji wengi sana ambao walikuwa mazingira hayo ya timu ya B nilikuwa naishi nao, kwa maana kama vijana, mtu ambaye nilikuwa najichanganya nao, naongea nao, kwa maana kulikuwa kuna heshima kubwa ilikuwepo, akina Kichuya, akina Mzamiru wote alikuwa wananipa respect kubwa sana, ambao kama kaka yao ambaye nafanya kitu na wao wananisikiliza na mimi wananiamini kwamba, lakini pia kuja kukaa nao kucheza. Lakini sasa kuna upande wa pili, ile heshima wachezaji ambao wananipa leo hii mimi nakuja kucheza, siku nimekosea, mwalimu ananitukana, ananifokea mbele ya hawa vijana ambao anaamini huyu ni mkubwa wetu ambaye katulea, inaleta kidogo heshima fulani na kuwepo. Kwa hiyo vitu vingi nafikiria, akasema sitaki tena kuondoka kwenda Yanga, sijui kwenda wapi, sijui wapi wapi. Hebu ifikie sasa nimalize mpira katika heshima hii ambayo ninayo nilokuwa nao, lakini niweze kuacha mpira. Kwa maana kipindi ambacho naacha, sikutaka kuacha kipindi ambacho usajili bado. Kwa mimi nilisajili kabisa Simba. Lakini kwa upande wa pili bwana, nikasema bwana, nafikiri bwana ndo msimu wangu wa mwisho, kwa maana kwenye Simba Day mimi naomba nitangaze kuretire. Kwa nini? Kwa nini? Kwa wengi walikuwa wanasema mimi nimestaafishwa na viongozi. Hapana, lakini mazingira nilokuwa nayo, kwa maana heshima nilokuwa nayo na watu ninaocheza nao, kuna kitu gani ambacho nageni kutoka kwao. Kwa maana nikicheza, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, nitakuja kukosea vipi tena watoto watachukuliaje na vitu kama vile pale. Kwa maana hata leo mimi nikimwona Kasija anacheza, anacheza sababu kila mtu anakuwa malengo yake. Na sio kustaafu, kila anayestaafu ni mzee, hapana. Kuna watu wanaacha mpira, magonjwa, magoti, wanashindwa kucheza. Kuna mwingine bado mimi hapa inatosha, mimi niachane nao. Na kuna mwingine umri umeshafika anafanyaje? Anaacha. Kwa mimi niliacha katika mazingira ambayo kuweza kupata heshima yangu na heshima yangu iweze kudumu katika maisha. Lakini kile ambacho nimekifanya ndio kitu ambacho pia kimesaidia mimi kuwepo Simba mpaka leo, kwa maana baada ya kuacha mpira wanipa umeneja wa timu, na kile kitu kwa umeneja wa timu walinipa pia fursa ya kwenda kusoma kozi za makocha, maana nalipa ada zile, naenda nasoma, narudi, naungana na timu. Baadaye nimemaliza kozi zangu nikapewa timu ya under 20, nikawa naifundisha kama kocha, lakini vile vile bado naendelea kozi ikitokea, naandika barua uongozi wa Simba wanasupport, bado naenda kulipa zile kozi. Baadaye imeanzishwa Simba Queens, inahitajika kocha, nikasema nina uwezo wa kufanya kazi kule, kwa nikapewa kitengo cha Simba Queens. Nashukuru Mungu kwa maana mpaka hivi leo Simba wananiamini, wapenzi wa Simba wananiamini, wanachama wananiamini kwamba ni mtu sahihi ambaye nafanya kazi yangu kwa mapenzi na kile nilichokuwa nacho nakitoa. Kwa maana leo hii tupo Simba Queens. Msimu wa kwanza wakati tunakuja Simba Queens tulikuwa nafasi ya 5 ambayo nilikuja raundi ya pili nikaungana nao. Msimu unaofuata mwaka jana tukafanya vizuri kwa maana tukaweza kuchukua ubingwa. Lakini vile vile msimu wa tatu ni huu ambao tunaendelea nao, kwa maana tuko katika harakati za kwenda kutetea ubingwa wetu na kuweza kupata ubingwa. Kwa katika misimu mitatu ambayo nilikuwa Simba, msimu wa mwaka jana ni msimu ambao umekuwa bora kwangu mimi, lakini vile vile kuvunja taswira ya mpira wa kike, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa msimu ukiisha JKT bingwa, JKT bingwa. Kwa maana sasa mimi ni mwanaume nafundisha timu hii, lakini malengo yangu mimi sio kufundisha Simba Queens mpaka mwisho. Nataka nifanye kazi yangu. Kwa maana sasa hivi nipo naendelea kufanya kazi yangu, lakini kuwapa kile Simba anachokihitaji, lakini pia wachezaji wa Simba Queens kupata mafunzo bora, lakini pia kutambua mpira unatakiwa ufanyaje katika hali ya kimaisha, lakini vile vile wakijua Simba wanahitaji kitu gani. Kwa sasa hivi tupo katika kukimbizana, raundi ya kwanza imekwisha, nafasi ya pili tunaishikilia, kwa maana Yanga ndo anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 2. Kwa raundi ya pili inaanza tarehe 15, na kama unavyoona sasa maandalizi yanaendelea, kwa maana kufanya vizuri katika mechi ambazo zinafuata. Kwa maana raundi ya pili malengo yetu na mikakati yetu ni kuweza kutetea ubingwa, lakini vile vile tusiwe kutoa draw wala kufungwa katika mechi yoyote ya raundi ya pili, ili kufanikisha yale ambayo tunahitaji kuweza kutetea ubingwa na kuchukua ubingwa.
Sawa sawa. Ni kumalizia muda wako mwingi sana, maana naona naweza nikazungumza naye mambo mengi zaidi hata masaa mawili au matatu hapa, saa mbili au tatu hapa. Lakini kwa ufupi tu pengine, nini malengo yako sasa kama kocha? Unataka kuwa nani hapo?
Mimi malengo yangu napenda kuweka makubwa sana, kwa sababu ukiweka malengo mafupi, ukifikia huo muda mfupi uliweka malengo hujafanikiwa, utakatisha tamaa au utajirudisha katika mazingira makubwa. Mimi nasemaga kwamba watu wengi wanaona huyu bwana kichaa au mbona maana anataka kitu gani? Mimi nasemaga mimi nataka kuwa kocha bora ambaye kesho na kesho kutwa naonekana naisimamia Manchester, naonekana naisimamia Barcelona, naonekana naisimamia Arsenal, timu yoyote ile ambayo ni kubwa katika bara la Ulaya. Kwa maana kwa malengo hayo nayaweka, sio kwa maana naweza nikafika kule, lakini pia uwezo huo upo. Kwa sababu gani? Huu ni mpira na tunasoma. Kwa maana nikiweka malengo ya mbali, Kwa nitafanya kile kinachowezekana ili kunifikisha kule, na pia nisipofika kule nitakuwa nimepambana kufika katika sehemu ambayo inaeleweka. Kwa maana leo Tanzania makocha wengi wanatoka nje wanakuja kufundisha ligi ya Tanzania. Tanzania hakuna makocha wapo. Kwa nini na sisi sasa tusiamke sasa kuweza kupambania nafasi zetu, kufundisha mpira ndani ya nchi au nje ya nchi? Ndio malengo ambayo nayazungumzia, kwa maana ni kocha fulani ambaye nasoma na naendelea kusoma, naendelea kujifunza, lakini pia uhalisia wa kufanya kazi, ili siku moja niwe kocha fulani ambaye nitakuwa na sauti, nitakuwa na kitu ambacho kwa Tanzania watajivunia kuwa na kocha Musa Hassan Mgosi, kwa maana nitakuwa nafanya kitu. Kwenye mpira nimecheza, nimetambulika, nimeweka alama, nimeheshimika. Nipo katika upande wa pili kwa maana nasimamia mpira, kwa maana ni kocha. Kwa maana pia nataka nifanye kitu katika kazi hii nilokuwa nayo sasa hivi, malengo najiwekea pia Tanzania ijivunie tuna kocha fulani anaitwa Mgosi, anafanya kazi fulani, yupo sehemu fulani, anafundisha timu fulani. Kuna kitu ambacho nakifikiria kwamba ni malengo makubwa sana katika kazi nilikuwa, sababu nimecheza mpira, nimesomea mpira, nafundisha mpira na bado naendelea kusoma ili niweze kugeni zaidi kufikia mafanikio yangu.
Sawa sawa. Tumalizie tu sasa, Musa Mgosi. Nini kifanyike kwa soka la Tanzania kukua zaidi? Kwa sababu tunakwenda CHAN mara nyingi, lakini hatutoki katika ile hatua ambayo tumefikia. Mara ya pili tumekuingia CHAN kwa mara ya pili, lakini tunaishia hatua ya makundi. Vilabu vyetu pengine Simba wamekuwa wanakwenda wamefika mafikiri mara ya kwanza kufika fainali ni mwaka 93 kwenye fainali ile ya walicheza na Stella Artois, lakini baada ya hapo tumekuwa ni watu wasindikizaji sana. Nini kifanyike kwa soka la Tanzania?
Mimi nipo tofauti kidogo kwa sababu watu wa mpira wanapenda mpira, kwa maana wananchi na Watanzania kwa ujumla wanapenda mpira, na wachezaji pia wanapenda kufanya vizuri, kuwapa wananchi wao kile ambacho kinahitajika. Kitu ambacho mimi nakifikiria mimi kwa maana ya mpira wa Tanzania, kwanza unashuka heshima yake, kwa maana kwanza tulikuwa nje ya mpira hatuwapi thamani wale wachezaji ambao wanafanya kazi, kwa maana ni tofauti na nchi za wenzetu Kongo ambapo nimecheza na sehemu zote ambazo nimetembelea, huwezi kuona mshabiki anamtukana mchezaji au kumtukana kocha. Kuna vipengele maalum wa wakati wa kufanya hivyo vitu, lakini sio kwa mechi imekwisha, wewe toka tuachie timu yako, wewe hafai akakosa goli sijui nini. Hiyo ni niseme ni East Africa tu hivyo vitu vipo. Ukienda Kongo, Afrika Magharibi huko, siku wanacheza Simba labda na Yanga, huwezi kumuona mshabiki wa Yanga anamtukana mchezaji wa Yanga kwa sababu kakosea. Huwezi kumkuta mchezaji wa mshabiki wa Simba anamtukana mchezaji wa Simba au kumkoromea au kurusha machupa kwa kipindi hicho. Kwa maana akitokea tuseme niko Kongo na timu ya Motema Pembe, huwezi kumuona mshabiki wa Motema Pembe anamsemea vibaya mchezaji, kwa maana washabiki wengine wanajua uso wa kwetu, kwa wanamwadhibu au anamwambia asije kuingia tena uwanjani kwa sababu hana malengo mazuri na timu, kwa sababu leo yule kakosea, kesho tunamhitaji, atapatia, tutamshangilia. Kwa maana tafsiri hii kwamba heshima ya mpira kwanza kwa upande wetu sisi inakuwa haipo, kwa maana kila mtu anaujua mpira. Na sasa hivi hizi blogu sijui mitandao ndo ambayo inazidi kushusha heshima ya mpira Tanzania, sababu kila mtu anakaa tu anaandika, lakini anachokiandika ni kitu gani? Ni ule mwamko wake, lakini uhalisia wa mchezo anaufahamu, mpira anaufahamu. Hii kuzungumzia, kutathmini mchezaji, kujua kafanya makosa gani, kafanyaje, ni vitu vile. Lakini sisi tunakaa au Watanzania tunakaa kujaji vitu ambavyo tunahitaji followers kwenye mitandao yetu, tunahitaji view katika mitandao yetu, kitu ambacho mimi kinashusha heshima. Kwa nafikiri mpira iweze kuendelea, kwa maana serikali na mimi wanajitoa, chama cha mpira wanajitoa, wachezaji pia wanahitaji kujitoa zaidi kwa sababu wao ndio wahusika, kwa maana sio kwamba sehemu moja tu inawezekana inafanya makosa, hapana. Lakini kwa upande wangu mimi nafikiria kwamba wachezaji waendelee kuheshimu kazi zao, kufanyia kazi zao, lakini vile vile katika kipindi cha timu ya taifa, basi Watanzania wote support timu ya taifa, haijalishi kaitwa nani, yupo nani, anacheza nani, kwa sababu mwalimu ambaye amechaguliwa ameona hawa ndio za kufanya nao kazi kwa kupeleka Tanzania, kuitoa hapa kupeleka pale. Sasa sisi kwa nini tuhoji, kwa nini hayupo, kwa nini yule? Hapana, tuache yeye kafika mwisho. Kuna mipango ambayo mmaliza mwalimu amemaliza mashindano, atakuja atakaa, Atahitajika kuleta tuseme kutoa taswira mashindano yote, ripoti yake ya mashindano, kwa maana nimefeli wapi, nimefanya wapi na nini. Kwa maana baada ya pale sasa wahusika ni TFF wanasema bwana, au mwalimu anatisha presi, tumefeli kwa sababu 1 2 3 4 5. Mimi nikupa nategemea hivi na malengo yetu yelekea tukufia kwa sababu 1 2 3 4, tunakuwa tumeshaelewa na tunajua. Kwa maana kile alichokipata na sisi pia tunampa nafasi yeye sasa, kwa sababu ashaona mapungufu na makosa yake. Kwa maana kwa time nyingine sana afanye maamuzi ambayo kwa kile ambacho amekiona kimepungua hawezi kufanikiwa. Lakini tumekuwa tu Watu wa kuropoka, watu wa kukata tamaa, watu wa kumiemko miemko ambayo sio sahihi katika mpira, sababu mpira ni mchezo wa akili. Wachezaji kama hajatulia hawezi kufanya kazi. Na kikubwa ambacho kinachangia katika mpira wetu wa Tanzania pia wachezaji wengi ni vijana. Leo kacheza tu kidogo kidogo mtaani, moja kwa moja kwa Simba, mara yuko timu ya taifa. Hayuko Yanga, yuko Simba, katika timu ambazo zina washabiki, zile pressure ni hajazoea, yuko timu ya taifa. Kwa maana tunahitaji kuwalea wachezaji katika mazingira hayo, kwa maana kujua kwanza anayojitambua kwamba yupo wapi, anafanya nini na watu wanahitaji kitu gani. Kwa mzee kisha kijua kile, naamini tutafikia tu huko tunapohitaji. Japo kuna safari ndefu, tuweze kusapotiana, kwa maana wananchi wasapoti vilabu vyao. Ikifikia swala la timu ya taifa, wananchi wasapoti timu ya taifa. Walikopo na mamlaka ya timu ya taifa ambao ni wachezaji, wajue kuna watu nyuma wao wanahitaji kitu fulani, pia wajitoe zaidi.
Sawa sawa. Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Nikutakia kila la heri katika ligi hii ya soka ya wanawake.
Naam, naam.
Bila shaka Mungu atajalia utaweza kufika mbali pengine na timu yako ya Simba.
Inshallah tuko pamoja.
Asante sana.
Shukrani sana.
Naam. Na mtazamaji, huyu alikuwa ni Musa Hassan Mgosi, kocha wa timu ya soka ya wanawake Simba Queens, lakini vile vile alikuwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, halikadhalika na vilabu mbalimbali ambavyo kilabu cha mwisho kabisa kukichezea hapa alikuwa ni klabu ya Simba jijini Dar es Salaam, lakini vile vile basi alichezea timu ya Mtibwa Sugar, halikadhalika JKT Ruvu. Vilabu vyote hivyo alivichezea ligi kuu soka Tanzania bara na kwenda kule DR Congo ambapo alichezea timu ya DC Motema Pembe. Mimi ni Ahmed Salum, hadi wakati mwingine jiunge nami tena katika kipindi hiki cha Jicho Viwanjani. Asante na kwaheri.